Tarehe 30 ya Januari 2019, msanii wa muziki wa Bongo Flava RayVanny kutoka lebo ya muziki ya WCB aliachia audio ya ngoma yake mpya inayokwenda kwa jina la Tetema. Tetema ni moja kati ya ngoma bora kutoka kwa RayVanny ambazo ameziachia mpaka sasa kwa mwaka 2019, na ngoma hii ya Tetema ilitayarishwa na producer S2 Keys, huku RayVanny akiwa amemshirikisha Diamond Platnumz, CEO wa WCB. Na video ya ngoma hiyo ilitoka mnamo tarehe 7 mwezi wa pili mwaka 2019. Baada ya RayVanny kuachia Tetema ilipata mapokezi mazuri sana kwa nje na ndani ya Tanzania pia. Na RayVanny akaahidi kwamba very soon angeachia remix ya ngoma hiyo, na remix zitakuwa mbili. Kuna remix ya wasanii wa Afrika, lakini pia kuna remix ambayo itajumuisha wasanii kutoka nje ya bara la Afrika. Watu wamekuwa wakiulizia sana ni lini RayVanny ataachia remix ya ngoma hiyo ya Tetema, lakini RayVanny amekuwa akiwasubirisha kila siku kwamba tutaachia, tutaachia. Sasa leo hii usiku huu wa tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka 2019, RayVanny ameposti picha kupitia ukurasa wake wa Instagram. By the way, hii ni cover ya remix ya ngoma hiyo ya Tetema. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, RayVanny ameposti posta hiyo na kuandika ujumbe huu: Can't wait for the world to hear this one from East Africa, Congo, Miami and Aruba. Hashtag TETEMA REMIX featuring my brothers Pitbull, Mohombi Music and Gion Alvani and Diamond out next week. So mnamo next week, nikimaanisha kwamba wiki ijayo, RayVanny ataachia remix ya Tetema na ngoma hiyo itakuwa imejumuisha wasanii hawa: Diamond Platnumz, RayVanny yeye mwenyewe, Pitbull, Mohombi na Gion. So stay waiting. Kama ulikuwa ukisubiria remix ya ngoma hii ya Tetema, RayVanny anakuambia kwamba ifikapo wiki ijayo mdai remix ya ngoma hiyo na itakuwa tayari kabisa kuachiwa. E bana, kama kawa Rick Media tupo kwa ajili ya kukupa update zote za entertainment kutoka nje na ndani ya Tanzania masaa 24 siku 7 za wiki. Subscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media, lakini pia usiache kutufollow kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunapatikana kama Rick Media TZ. Mimi na sign out.